Usikubali kuanza mwaka mpya ukiwa na vifungo kwenye mwili wako, ukiwa na nuksi, mikosi na mabalaa yote kwenye mwili wako. Leo nakwenda kukuelekeza ni namna gani unaweza kufungua vifungo kwenye mwili wako. Ni vifungo vya kiuchumi, ndoa, hupati ndoa, watu wakikutongoza, wanakaa na wewe siku mbili tatu wanakuacha. Jinsi ya kufungua vifungo vyote kwenye mwili wako kwa kutumia yai hili moja tu. Hello, habari. Karibuni tena katika channel yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Kwa kutumia yai unakwenda kufungua njia zote za mafanikio kwenye maisha yako, unakwenda kufungua vifungo. Ni watu kila unachokifanya kinakuwa hakitimii, unaanza biashara inakufa, ukiingia kwenye ndoa inakuwa ni misukosuko, au ndoa kupata ni vigumu, kwenye mambo yako ya maisha mambo yanakuwa hayaendi vizuri. Njia hii pia itakwenda kukusaidia sana. Wewe ambaye mambo yako yanakuwa hayaendi, unaota ndoto za ajabu, unajua kabisa kwamba kwenye mwili wako kuna vifungo, utakwenda kutumia yai hili moja kuweza kufungua vifungo vyote kwenye mwili wako. So utakachotakiwa kuwa nacho, utahitajika kuwa na yai moja. Na yai hili ni yai la kuku aina yoyote hiyo, wa kisasa, wa kienyeji. Ukipata yai la bata, yai lolote ni mradi liwe yai. Ukishachukua hili yai lako, utatakiwa kuandaa maji yako ya kuoga. Na maji hayo nasisitiza yawe masafi, yawe hakuna mtu yoyote aliyeingizia. Ukishaandaa kwenye ndoo yako, hakikisha hakuna mtu atakayekuja kuingiza mikono kwenye yale maji. Maji yawe masafi kabisa. Ukishaandaa maji yako, utatakiwa kudumbukiza hili yai kwenye yale maji uliyoyaandaa ya kuoga. Utadumbukiza yai hili. Na wakati unadumbukiza hili yai, huo ndo muda mzuri wa kunuia. Utanuia kwamba unanuia kusafisha mambo yako, kuondoa nuksi, mikosi na vifungo kwenye mwili wako. Kisha utachukua yai hili na utalidumbukiza katika maji ambayo maji hayo utatakiwa kwenda kuogea. Na ukishadumbukiza yai hili, utatakiwa kuoga maji hayo asubuhi kabisa, wakati jua ndo linataka kuanza kuchomoza. Zingatia muda. Utatakiwa kuoga asubuhi kabisa wakati yani watu bado hawajaamka, ndo ule muda yani bado jua halijatoka, yani kama saa 11 au saa 12, ila bado jua liwe halijachomoza. Huo ndo muda mzuri wa kuoga dawa hii ya kufungua vifungo kwenye mwili wako. Na pia hautakiwi kuogea chooni wala bafuni. Tutafuta sehemu, kama ni kwenye nyumba haijaisha, ni pagani nyumba haijaisha vizuri, au kama unaweza kuogea nje inakuwa ni vizuri zaidi. Hairuhusiwi kuogea dawa hii chooni wala bafuni. Utakiwa kuogea nje kabla jua halijachomoza. Utaweka yai lako mule, utakwenda kujimwagia yale maji. Hakikisha isiwe siku ya Jumanne. Siku zote unaweza kufanya, ila isiwe siku ya Jumanne. Na wakati wa kunuia ni wakati ambapo unadumbukiza yai hili kwenye maji. Haulipasui, unadumbukiza hivi hivi lilivyo zima. Unadumbukiza kwenye yale maji ya kuoga. Usilipasue, unadumbukiza kama lilivyo. Kisha asubuhi utakwenda kuoga maji yako yale. Na baadaye ukishamaliza kuoga utalitoa lile yai. Baadaye umeshamaliza kuoga utalitoa yai lako. Na yai hili utatakiwa kwenda kulitupa. Natakiwa kwenda kulipasua, iwe ni njia panda au barabarani, au kama ni kwenye jalala au watu sehemu wanapotupa uchafu, ile utakwenda kulipasua yai hili ukiamini kwamba pale ndipo ambapo umevunja vifungo vyote kwenye mwili wako, umeondoa vitu vyote vibaya kwenye mwili wako kwa kutumia yai. Na wakati unalitupa pia utatakiwa kunuia kwamba ninapolitupa yai hili ndipo nilipoacha mikosi yangu, nuksi yangu na vifungo na kila kitu. Utanuia pale, kisha utalipasua yai lako na utaondoka. Na yai hili halina muda wa kupasua, unaweza kwenda kupasua muda wote, hata usiku, muda wote unaweza kwenda kulitupa. Ila wakati wa kuoga ni asubuhi kabla jua halijachomoza. Usiache kufanya dawa hii kipindi hiki cha mwaka mpya, ili uanze mwaka mpya ukiwa msafi mwili wako, mambo yako kwenye mwaka huu unaokuja yawe yenye mafanikio na yenye baraka. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti video mpya.